Na moja kwa moja tuelekee katika mahakama ya Mombasa ambapo hakimu mkuu Edna Nyaloti amesema serikali kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii yaanze hatua ya kuhamasisha umma dhidi ya visa vya ubakaji kama hatua ya kupunguza kesi hizo mahakamani. Mwanahabari wetu Charles Omondi ametembelea mahakama ya Mombasa na kutuandalia taarifa hii.
You'll still have to resupply that statement that was left out to the councils.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Edna Nyaloti amesema serikali kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali ianze hatua ya kuhamasisha jamii dhidi ya visa vya ubakaji kama hatua ya kupunguza kesi hizo mahakamani.
In Mombasa there are sexual offenses. Sexual offenses, drugs, those ones are very rampant. Yeah, I don't know what's wrong with Mombasa. There are all types of sexual offenses, incest, defilement, rape, unnatural offenses. Yeah, those ones are... There's a time we had an accused who was saying that ni mimi niko na hisia za mwanamke. Yeah.
Katika mahojiano ya kipekee na runinga hii, hakimu huyo amesema visa hivyo vinachangiwa na maisha ya uchochole pamoja na itikadi potovu miongoni mwa jamii eneo la Pwani, kwani kesi nyingi hutatuliwa vijijini.
No, it's because people have a phobia. People have a phobia for court. And I think that's why now the media, you need to assist us to demystify the court, because the court, we are very friendly. In fact, after people have come to court now, they have realized that the court is better. In fact, people always want, they prefer going to court, because when you come to court, you'll be given bond. The court will try to investigate if there's torture. So, but a lot needs to be done to the members of the public, the civic education, so that they can understand the court processes.
Aidha, Nyaloti amepongeza hatua ya serikali kupunguza visa vya ugaidi, wanaokwepa kulipa ushuru, visa vya usafirishaji dawa ya kulevya na mengine mengi.
Then we have stealing, general stealing. Then you see, because of the Mombasa being near the port, we have also stealing in transit, stealing of goods in transit. We have now economic crimes like tax evasion. You see, the importers do not want to pay tax, they conceal. And we've seen many cases which we have handled where people conceal goods so that they do not pay taxes. We have terrorism cases, but there are not so many at this time.
Kadhalika, kesi inayomkabili mbunge wa Malindi mjini Aisha Jumwa imechukua hatua nyingine baada ya wakili Wycliffe Osoro kuchukua nafasi ya wakili Danson Omari, Jared Magolo na Stephen Wambua. Watatu hao walijiondoa katika kesi hiyo, huku hakimu huyo akisema hana nia ya kutatiza kesi hiyo kama inavyodaiwa hapo awali na Danson Omari.
Hata siwezi kuamilia hiyo kesi. So from September we had blocked the 13th, the 14th, the 15th and the 16th of September, so that we hear the case on a day-to-day basis, 4 days. Those are 8 days. And I had directed the prosecutor to bring all the witnesses so that we proceed on with the case on a day-to-day. And the prosecutor was ready with 10 witnesses. Yeah, so for him to say that I'm non-transfer to Nakuru na nimekwamilia case, that is wrong.
Nikiripotia Boss.